Mfupi aseme sio dunia. Inua tuione. Ah, ni kitu gani ile? Hii ni kitu gani bwana? Trophée. Merci beaucoup, mnaweza mkashuka mkadéposer pale pake, alafu msa tuendelee na mingine. Merci beaucoup, ongeza makofi kwa trophée. Piga makofi ya bien.
Merci. Merci beaucoup Hamjambo tena. Tujue kama il y aura un premier et un dernier. Biko basita na bote hawezi kuwa ba premier. Jamais. Il y aura un premier ou une première et un dernier ou une dernière. Ça c'est évident. Na kama wako anatoka wa mwisho, usiseme walimuonea. En tout cas, tukukuya hapa tutuoneana. Tushaongea nabo, wanajua ma critères et on va essayer de marcher par rapport aux critères. Toutes mes félicitations pour ba gagnant, ba perdant betu ba dimanche antérieur. Mina naona bote biko pale. En tout cas, que Dieu vous bénisse. Soyez bénis. Merci.
Projet ya hii concours ilikuwa ni ilitukuia kufatana na gisi tuliona hapa kwetu Kongo vitu vilijidérouler mwa hii siku zinapita, tulikuwa tuko vitu vyenye havikuwa haviko sawa, na ikabidi tuangalie kisa kufanya kitu ambacho kitatuma message mu mashirika ambayo iko kwa ajili ya kuleta amani Afrika ama hapa kwetu Kongo mwa ile donc ma association ma ONG ma kuko hata ma église zine zinagombanisha kuleta amani mu nchi, kuko hata bale ba autorité aussi banakuwa pale juu ya kugombanisha kuleta amani mu nchi. Sasa sie tungali shirika ambayo tungali chini sana, ni shirika ambayo inatumika tu hapa Uvira, hayajulikana nafasi zingine. Tukaona ni mzuri sana kuangalia kisi tutafanya concours yenye itainitier bale ba artiste betu ba hapa kwetu Uvira na bale ba artiste bakwe biko natoa message ya juu ya amani ya nchi na message vraiment ilikuwa inapita bien parce que concours ilikuwa inapita en direct.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio wananitaka Mary Kashiti, natokea mweglise ya Transkete Kadaka Bora.
Tapis au piano, afanye refrain tout, refrain. Je vais entendre un peu le message et la voix. Vas-y.
La paix, c'est la clé de l'évolution, l'identité du royaume des cieux, l'origine de la modernisation. Nous nous battons pour elle.
Merci, tu peux t'en aller.
Merci beaucoup. Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya mtumishi Mama Mary Kashuki. Ona wewe. Ona sasa. Merci. Kwa muda tunatarajia kumpokea mtumishi wa Mungu aliyebarikiwa neema ya kuchagua namba E 0 9 E 09 au podium. E 09. Ona sasa.
Amina. Mimi nitaimba chanson composition ambayo nasema ni wewe Bwana wa amani. Amen.
Kenaso, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, tuache makelele, nous évaluons. Kenaso, nyimbo ni wewe Bwana wa
Ni wewe Bwana wa amani.
Merci.
Wewe Bwana wa amani, wewe Bwana.
Composition yako hii. Je trouve que muziki kuharibisha nyimbo yako. Matranspose zako zikuharibisha vyako. Parce que tu as très bien commencé, mwanzo uliimba bien. Mais sasa unaanza kufanya matranspose yako ukakuwa vitu moja vya kutokupatana na muziki. Wanaweza kupigia ile note kumalizia yako kumwisho tusikie. Unaweza. Fanya kitu tusikie pale. Merci. Merci bien. Courage. À ton âge, kufanya vitu ya vile c'est pas sio kawaida. Mais néanmoins ulipitisha minute frère. Tulikwambia 5 minutes. Unafanya 5 de plus ya 45 secondes et quelques tierces. Et aussi, quand tu fais des montées, hazipashi kuwa na fuyo. Unaweza, unaweza. Quand unapanda, uko unatia fuyo des fois. Hein? Faut maîtriser sauti yako ma montée. Merci beaucoup.
Voilà, donc c'est quoi Kenas? Tu as toutes nos félicitations par rapport à ta prestation. Mais nous notons que dans ta manière de faire, il faut éviter le brouhaha. Ça veut dire quoi? Tu peux monter, mais tu évites de déranger. Tu peux monter, mais tu restes quand même quelqu'un qui chante juste. Hein? Tu as une très belle voix, ça on reconnaît. Et kila mtu mwalikia humu anajua kama tu as une très belle voix. Mais en tout cas pour t'aider dans ta carrière, parce que même après ici, tu continueras à chanter à l'église, tu continueras à faire des prestations. On pourra t'inviter comme un concert. Il faut qu'on trouve que uliheshimia ma consigne zenye balikupatia. Merci, tu peux rejoindre ta place.
Aseme muongeze ile makofi kuna piga. Asante beaucoup plus. Piga makofi ya bien ndio niko nasema. Hey, ona sasa. Ona wewe. Tunatarajia kumpokea mtumishi wa Mungu aliyebarikiwa na kuneemika kuchagua namba E 0. Ah, babia sisi niko nani? 5 kwa chuma. E05. Ongeza makofi ya bien. Piga makofi ya bien. Ona sasa.
Haleluya. Tunaweza shangilia tena Mungu. Mimi ndio Sœur Pascasie,
Voilà. Pascasie Mutumbi, c'est ça? Merci pour ta prestation. Je reviens sur les premiers commentaires yenye niliformuler juu ya Mary Kashindi. Toi également, il te manque aujourd'hui. Contre toute attente, il te manque l'intensité vocale. On a tendance que le micro a donné, pourtant il a donné. Tunafia nini? La voix, on doit sentir que tu chantes. Hapana. Tunafia nini? Uko unafuchika sauti pourquoi? Tunafia nini? Ça doit arriver. On doit sentir. Mwenye kule mbali apasha sikia kama tu es en train de chanter. Usituoblige de changer nani sonorisation en pensant que haiko micro ndio na donné. Pourtant micro n'a donné, mais c'est ta voix qui doit t'adapter au microphone que tu as. Donc ça, je note. Mais là, noté que ta performance est là un peu baissée par rapport à la fois antérieure. Je ne sais pas, tu n'étais pas dans de bonnes conditions. Le micro, tu peux répondre.
J'étais.
Tu étais dans de bonnes conditions. C'est le même encadreur qui t'encadrait toujours. En tout cas, ta performance est là un peu baissée. Na kila mtu mwenye alikufuata kuanzia ku deuxième journée mpaka leo, il peut constater que c'est pas la même Pascasie. Ou bien je peux noter que tu es super lorsque tu chantes les chants d'autrui, mais lorsque tu chantes ton propre chant, ta performance diminue. Pourquoi? Parce que lorsque tu chantes les chants d'autrui, tu essayes d'imiter autrui, mais quand tu chantes ton propre chant, tu n'essaies pas de créer le propre toi. Et c'est ce que je vous avais dit ce jour-là. Dans la vie d'artiste, il faut que tu crées. Donc, à un certain moment, mtu apite aseme, mimi napenda niimbe sa Pascasie. Ça va? Même à ton église, kuko batoto beko na encadré wanasema napenda niimbe sa Pascasie. Parce que quand Pascasie chante, elle a son style à elle seule. Yenye haiko ya Dena Mwana, ya Deborah, wala ya mtu fulani. Si ndivyo? Je pense. Bon, je le pense. Kukanisa yenu mnasemaka kuko badala wanasema naweza penda niimbe sa da José. N'est-ce pas? Pourquoi?
Je n'aime pas bien.
Hein?
Je n'aime pas bien.
Haiko tu vile. C'est parce qu'elle a son style. Ya kwake. Quand elle donne la voix, elle n'essaie pas de penser à qui que ce soit. Elle pense à elle seule. Et c'est ce qui fait l'originalité de quelqu'un. Merci, tu peux rentrer.
Merci. Ona sasa. Mnaanza nipunja sauti. Ona wewe. Ona sasa. Asante sana Pascasie, Mungu akubariki sana. Mais aussi kwa hii muda tumkaribishe mtumishi wa Mungu aliyepewa neema ya kuchagua namba E0, iko E03 au podium, E03 au podium, na Mungu akutumia E03. E03 elle n'est pas là, juste tupitishe moja kwa moja E06. E06.
Est-ce qu'on shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele?
Le titre c'est quoi?
Twaomba amani katika nchi.
Twaomba amani.
Haleluya. Hatujui twende wapi bali tunakimbilia kwako tu. Ni wewe ndio kimbilio letu, tegemeo letu. Sasa hatujui twende wapi bali tunakimbilia kwako tu. Tunaomba sasa ueneze amani popote Yesu. Haleluya. Twakuomba Baba, sema neno moja tu kwa nchi yetu, kwa kanisa letu, twakuomba Baba, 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 twakuomba Baba, sema neno moja tu kwa nchi yetu, kwa kanisa letu, twakuomba Baba, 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 maana ukisema hakuna wa kusema no, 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 no. Maana ukiamua nani wa kupinga? Maana ukisema hakuna wa kusema no, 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 no. Wala ukiamua nani wa kupinga? Katika nchi yetu mauaji ya kikatili yamekuwa kila leo, kila siku twalia, tulilie nani kama si wewe? Katika nchi yetu mauaji ya kikatili yamekuwa kila leo, kila siku twalia, tulilie nani kama si wewe? Twaomba amani katika nchi yetu, twaomba umoja kwa kanisa letu, ushirika kwa viongozi. Twaomba amani katika nchi yetu, twaomba umoja kwa kanisa letu, ushirika kwa viongozi. Tazama kanisa lako shetani ameinuka na kupanda mbegu.
Merci. Merci beaucoup, monsieur Ernest. Ça va? Ça va. Unafanya bien? Merci. Bon. Niliona sasa ulikuwa watetemeka. Nakusemea bongo.
Ilikuwa natetemeka pale, hakuna ventilateur. Donc directement, s'il vous plaît, c'est un examen. S'il vous plaît, directement on note la timidité dans ta manière de faire. Pourtant, muzingine ma prestation zenye ulifanya le dimanche antérieur na zingine dimanche, on ne voyait pas ça. Ou parce que ni finale ndio wanakuwa tetemeka. Parce que mimi naona ile mshwari ingana tetemeka. Mais oui, on doit se le dire. Tu as peur de quoi? Uko unaogopa nani? Pourquoi tu trembles? Réponds-moi, pourquoi tu trembles? Hein? Vous voyez, tu vois?
Hii chanson inanikumbusha mingi sana, c'est pourquoi.
Non, non. Non, non. Non, non. Non. Quelqu'un qui demande la paix. Hein, j'interviens, je ne devrais pas intervenir. J'interviens quand même. Quelqu'un qui demande la paix pour son pays, en quoi il doit trembler? Ça, c'est la timidité.
Et là, tu as noté que comportement scénique yako ilikuwa iko timide. Et aussi, wakati ulikuwa unavarie, il faut choisir soit uvarie na maparole wala uvarie na mamélodie zako. Parce que wakati yenye ulikuwa unapanda, sasa unasema maneno unakiingia mnote yanaharibisha mambo. Uko conscient? Sasa ulikuwa unasema kama amani amani tu saa unaanza kutia mnote hivi, unamalizia ile maparole yako inaharibisha mambo. Donc il faut choisir soit les paroles, soit unaimba munani. Unakuwa unaicommenter. Rudilia pale ile nani? Ile note. Sasa ulikuwa unafanya vitu hivi. Twaomba amani kwako Bwana, maana unatosha, unaenea. C'est bon? Donc il faut choisir soit les paroles, soit bunani, ma commentaire zenye ziko mu note. Donc twaomba amani kwako Bwana. Des choses pareilles. Au lieu kusema twaomba amani kwako Bwana, maana wewe ndiye Mungu wewe. Je vois que c'est bizarre.
C'est-à-dire quoi, Ernest? Voilà. Si à tout contre oui. Mais c'est ce qu'on a constaté. C'est-à-dire quoi? Dans les commentaires, kuko façon mbili ya kuzifanya. Soit tu le fais avec des paroles, mais tu respectes la note. Ça utakia rudia, tu es toujours dans la gamme. Twaomba amani kwa piga muziki. Twaomba amani kwako Bwana. Sisi tunateseka katika nchi ya Kongo. Tunahitaji Bwana utupatie amani. Hallelujah. Unarudia uko mnote. Mais toi tu faisais ça. Twaomba amani kwako Bwana. Alors je vais te dire pourquoi tu faisais ça. Pourquoi tu faisais ça? Parce que normalement, ça uko nasema, pumuzi iko naenda. Sasa unapenda urudie na nyimbo, pumuzi ishakatika. Normalement utafanya demi-ton, c'est normal. Et si tu ne comprends pas ça, utaendelea vile. Nous on veut que tu changes. Sasa unatoka hapa, ingine fasi wakutaka upreste hii nyimbo. Kama utatia commentaire na maneno, parle. Limite-toi à parler, na sasa utarudia, sikia uko na maretour pale pour que usikie. On n'est pas contre toi, on t'aime bien, mais on doit quand même te dire. Parce que notre objectif, c'est que ukitoka hapa, que là où tu iras, tu sois le meilleur Ernest qu'on a jamais connu en vie. Donc on doit sentir la différence. Ça, on toka au concours, na avant au concours. On peut continuer.
Je pense que c'est tout. Merci. Et courage.
Heshima kubwa tumpokee mtumishi wa Mungu aliyeneemika kuchukua namba E02 E02. Ona sasa.
Est-ce que unaweza ongeza tena makofi? Watoto wa Kongo, vigelegele. Haleluya. Nitaimba composition yangu ambayo inasema tu juu ya amani. Amen. Najua kwamba Baba uko nasikia, najua kwamba Baba uko natuona, kwa hii mateso tuko napitia Mukongo yetu. Vita haishi tena, mauaji ni kila siku tu. Baba wa mataifa, tuone huruma muinchi yetu. Wababa kuchinjwa kama nyama, wamama kubakwa ovyo. Yesu tuone na macho ya huruma. Tuwe ulisemaka tu es le prince des paix, tunataka amani muinchi yetu. Amani, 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 amani. Najiulizaka maswali mengi, kwa nini tunisie Kongo ndo tukose amani muinchi yetu? Kama ni mali sisi hatukukulombaka, kama ni mipaka sisi hatukuitiaka, kwa nini sasa tukose amani? Na wewe ndo ulitupatiaka. Mie sitakimbilia kubanadamu, lakini nakimbilia kwako, maana wewe ndo unapanaka amani. Pako le monde donne. Mie sitakimbilia kubazungu, lakini nakimbilia kwako, maana wewe ndo unapanaka amani. Pako le monde donne. Mie sitakimbilia kubafumu, lakini nakimbilia kwako, maana wewe ndo wanakuitaka mfalme wa wafalme. Yesu, amani, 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 amani. Hata kama tuko tunapitia haya, tuwe na tumaini yataisha, tuwe na tumaini yataisha, tuwe na tumaini yataisha. Maana hata wana wa Israeli walipita katika mateso, lakini siku moja yalikwisha.
Voilà. C'est Georgine. En tout cas, je voudrais dire quoi à Georgine? Avant tout, je dis courage et félicitations pour l'improvisation. Je trouve que tu improvises très bien. Néanmoins, je relève le même constat. Quand il s'agit des chants d'autrui, unazifanya bien sana. Mais za kwenu, est-ce que unaweza jua kama kuko fasi kwenye ulikuwa fanya kwa mademi-ton kidogo kidogo? Hein? Est-ce que ulisikia? Bon, normalement, hauwezi kusikia. Parce que quand tu chantes, tu penses que tu le fais très bien. Et je comprends, tu le fais très bien. Mais à un certain moment, kuko ulikuwa unafanya. Et c'est là que j'ai dit, pourquoi quand tu chantes, nyimbo gani uliimba la fois antérieure?
Nashangazwa.
Aha. Quand tu fais Nashangazwa, tu le fais très bien. Hakuna demi-ton. Mais quand tu fais ton propre chant, kunakuwa ule ma légèreté. Tu peux me dire pourquoi?
Parfois,
Sema.
mimi sikusikia ile mademi-ton.
Hauwezi sikia, c'est normal. Unajua, j'ai essayé un peu de vous écouter, vous tous. On a enregistré là-bas et on m'a envoyé. Et j'ai essayé de vous écouter. J'aimerais que le frère Leki soit là. Ningesema mtilie les prestations à ule petit. Asikie sasa. Parce que des fois quand on vous dit des choses, vous pensez que tuko contre nyie. Mais là on enregistre. Sasa biko natusukumia tunasikia mais grand. Suko nasikia na wewe peke. Tabani. Mademi-ton za mingi. Mais sasa tunamwambia hapo alifanya demi-ton. Salle yote nalalamika hapana. Mais sasa mimi naingia sasa pale bado walipitisha iko hata kitu basisukule. Bako natumia zile mabrouillon, sasa mimi nasikia nasema mo. J'avais raison, mais quand même ils ont refusé. Ils ont hué. OK. Nikiwatumia hii bataiwe tena. Je ne sais pas. Donc ni vile tu as fait des petits demi-tons. Courage, tu as une très belle voix. Una voix mzuri sana. Je vais te demander aussi de te travailler toi-même. Mtu akikuwa nakuya anasema napenda niimbe sa vile, unapenda tukuite jina gani?
Furaha.
Napenda niimbe sa Furaha. Da Furaha akiimba nasikiaka nabarikiwa sana. Da Furaha akiimba iko na style yake yenye iko ya yepeke. Tu vois? Donc il faut chanter comme toi-même. Courage. Le jury a noté na iko na maelema yote pour t'évaluer. En attendant la proclamation, merci.
Asema ongeza makofi na vigelegele. Asema ona sasa. Ona wewe. Merci. Ah. Sema kwa heshima kubwa tunatarajia kumpokea mtumishi wa Bwana aliyenemika kuchukua namba. Maraba kuna na mazero tu. Elefante Pachuma, elefante, elefante. Ona sasa.
Haleluya. Kwa majina naitwa Selemani Alembe. Chanson ndaimba ni chanson inahusu juu ya amani.
Je trouve, premier commentaire, je trouve que tu as bousillé beaucoup de temps. Pourtant, nilikuwa nishawaambia maconsigne. Vous savez, dans un concours, il ne suffit pas seulement de bien chanter. Niko naisema kila siku. Tu peux avoir une très belle voix, mais mwingine akarespecte macritères zote mpaka mwisho na akakushinda. C'est normal. Alain Paluku akuwa na sauti ya mzuri kuzidia nani? David Ize. Unajua vile? Unajua David Ize? Alain Paluku hana sauti ya mzuri kuzidia David Ize. Lakini Alain Paluku aliuzishaka sana mabillets, bakamvote sana, akapita. David Ize qui avait une très belle voix, akabakia. Et c'est normal au concours. Alors, toi, tu sais que ukiheshimia temps, tu as 5, mais unaenda au-delà du temps. Pourquoi? Donc, wewe peke unaanza jikata mapoint, haiko mia hata ndio unazikata. Wewe peke. Ça, c'est une première chose. Deuxième chose, tu es en train de faire une supplication. C'est vile? Hein? Ton chant, c'est une supplication à Dieu. Tunaomba amani. Curieusement, quelqu'un qui supplie, il s'emporte à la jazz. Eh? Quelqu'un qui supplie. Parce que Biblia nasema, aseme tulie. Quand nous supplions, nous devons nous jeter sur la face de Dieu et pleurer pour lui demander par exemple la paix comme tu le faisais. Mais curieusement, tu t'emportes, tu es sous l'onction, unajazwa. Unasababu minute, unaanza ruka. Wewe mwenye uko naomba supplique, uko naomba Mungu amani. Tu vois cette attitude, monsieur Selemani. Vous êtes des jeunes artistes, mais on doit quand même vous dire des choses. Si tu étais en train de chanter Nani nakokanisa na yo, kisha ukajazwa, j'allais comprendre pourquoi, parce que tu es en train d'adorer. Mais toi qui supplies ton Dieu pour qu'il te donne la paix, unaanza rukaruka, nasema kwa lugha. Ce sont des choses qu'il faut corriger. Il faut laisser les choses dans leur contexte. Kama niko naomba amani, ni adopter comportement ya mtu mwenye niko naomba amani. Par rapport au chant maintenant. En tout cas, sans hypocrisie. Moi je t'aime bien, hein, tu sais ça. Sans hypocrisie, sikusikia kitu. Sikusikia kitu. D'abord le micro, sijui kama ulikuwa naigérer ale miziki haikukuwa yulu, mais wewe peke ukajiamrie au kutoa sauti. Kisha unafika kumwisho kule ndio unaanza tu lalamika. Maana kule kwa kulalamika ndio tu nilikuwa nasikia. Mais le message que tu as donné dans ces chants.
Selemani, ça va, ça va. La tension, ça va. Naona uko transpirer. Unachoka. Nasikia sasa nyimbo iko na matexte za bien, mais hauimbi. Kama microphone yako njoo haina note, haina nani volume. Anza tena tusikie kwanza.
Ni kama mwanamke mrembo mwenye jina Yakobo ambaye sifa zake zimesifika zaidi ya mwanamke 50 Afrika.
Merci. Njoo nini kumwanzo wa kuimba hivyo. Mbona ulikuwa na box ni unaona? Sauti haikuwa hivyo. Selemani, tu dois noter que mwimbaji kama ni artiste, wakati uko kusema unasikiaka decibel, Positionner microphone. Hautafika tu kusema unatia microphone hapa. Aseme baniambiaga nilikuwa natia hapa. Na unasikia kama volume iko chini. Hatutasikia kitu. Frère, batu yote huku walikuwa wanasema uache tu. Parce que hawakuwa wanasikia kitu. Kule kumwisho ndio unaanza lalamika. On dirait kwa unatuonyesha sasa performance ya maéquipe, ya mafeelings. Frère, quand même, il faut qu'on que sauti yako ni ya maana wakati uko unaimba tunapasha isikia. Quand tu chantes, ça unaanza tusikie unataimba nini? Hatukusikia hata kwa mwanzo kitu. Mais quand même, merci et courage. Félicitations, mon cher.
Ongeza makofi na vigelegele kwa jina mtumishi wa Bwana Seleman Alama. Ona sasa. Ona waye. Tuachie pale, tuachie pale. Tuachie.
Vraiment concours ilipitikana bien na message aussi, parce que ilikuwa ni manyimbo zenye ba artiste balikuwa banaandika bo peke. Ya kwanza bali déchiffrer, ya pili baka déchiffrer, mais za mwisho mwisho walikuwa banaandika bo peke, parce que concours ilifanyika siku ine. Ndio concours ilifanyika na mwa siku ine bali déchiffrer, siku tatu na siku ya mwisho kila mtu ilikuwa ni composition, na mwale composition kila mtu alicompose façon yake gisi Mungu alimuongoza kufuatana na gisi hali ya nchi aliona, kila mtu alicompose kijako, alicompose juu ya kuangalia gisi bata, donc ni message banaituma mbazalendo kuko bene balikuwa na message balikuwa wanaituma hata mu ba autorité, kuko message balikuwa wanaituma hata kwa rais wetu analia. Donc ni batoto waloko ba 10 mpaka ku 15, mais balikuwa na message yenye ilikuwa message ilikuwa bien sana. Na shirika yetu ya EPA tuliona tutembee mwa ile njia juu ya kuangalia gisi tutagombanisha kwa gisi ya kufikisha message itoke kwa batoto ifike kwa autorité juu ya kuleta amani nchi yetu. Bon, pour que tufikie hapa ama pour que ile kitu kijiexploite bien, tulichanga kwanza fonds yetu sie kama vile EPA. Haitoshi, tukatembelea watu, baadhi ya watu ambao walitusapoti, sababu bila ebo vraiment tungeanguka. Kungambo ya marketing ama kungambo ya visibilité, tulitembelea Maison Gwana ya entreprise ilitusaidia kufanya makaliko, maaffiches, ma t-shirts. Kungambo ya publicité za en ligne tulitembelea ndugu wa Presse Africaine, alitusaidia aussi kwa ile ngambo kupublier partout, na vraiment ukofa ukiingia en ligne unaona kabisa kila kitu kiko en forme. Kungambo ya Injili tulikuwa na batu ya Young Life, tulikuwa na batu ya 1000 PGC walitusaidia aussi mwa ile ngambo. Donc kuko organisation zenye zilitusapoti pour que kitu kifanyike kuwa bien, na mais aussi kuko watu ambao wanatusapoti sie kama vile EPA, watu wa bodi kuu, na ni watu ambao wanatusapoti, haiko gisi watu wanawazia, mais ni watu wenye wanatufanya sie EPA kuitwa EPA, ni ba jeune benzetu, mais wanatusaidia sana.
Naelekeza pongezi zangu kwa EPA, kwa vijana wote wa Eneza Popote Amani, kulingana na activité hii yenyewe wanatufanyia leo, inatuonyesha kama tunaweza tena kucompter ku jeunesse, parce que jeunesse yetu leo inakuwa inafanya maconcours za kunywa pombe, lakini leo tunaona kama kuna vijana wengine ambao biko na ile nia nzuri kwa ajili ya nchi yetu, surtout mwa hii période ngumu yenye tukwamo, période ya vita. Vraiment hii activité ya leo iko bénéfique sana, na kulingana na ile sisi kama Bwana Solution tunaendelea kuwapongeza na tunaahidi kama ku deuxième Hii ni première édition. Tunaahidi kama ku deuxième édition sponsoring yetu itaongezeka, na tunaahidi ya kama ma visibilité yote en terme ya ma t-shirt yenye itakuwa portée non seulement na protocole na wengine, mais aussi hii génération, hawa wa vijana ambao wanaperforme leo ku deuxième édition, Bwana Solution ita assurer ile yote, itavalisha kila mtu.
Je pense avoir assisté au concours ya, disons, ya kwanza yenye ina respecte ma norme za concours, parce que je suis en face ya jury yenye je respecte beaucoup, na nafurahi sana kwa kazi yenye jury ilifanya, et je pense que ba candidats walikuwa en face aussi ya un jury ya qualité. Alors, mi niko directeur wa La Presse Africaine ambayo ni presse en ligne. Normalement bamingi banayua kama s'il faut parler de médias, wanaona radio, wanaona télévision. Mais mu monde ya leo, presse en ligne iko na kamata ampleur avec évolution ya nouvelle technologie ya information na communication. C'est ainsi que nous, on a choisi d'évoluer aux presse en ligne. Alors, ce que nous faisons, nous, c'est la rédaction ya articles de presse zenye tunapublier ku mitandao tofauti. Mais la particularité kwetu shie, c'est que tuko na site web yenye régulièrement, quotidiennement, batu wanasoma ma information tofauti zenye zinapatikana à travers le monde. C'est dans ce sens yenye tuliwaza kama kusoutenir EPA ilikuwa kuoffrir ma service zetu de manière gratuite, parce que ça Didier alikuwa niongelea projet, je lui ai promis que tutavifanya kwa bure, alors que normalement angepaswa tulipa plus de 500 $ pour que tuanze mwanzo mpaka mwisho tuko tunakia couvrir ma événement, mais tulizifanya kwa bure. Alors, et pour terminer, je pense c'est une occasion de promettre que au-delà ya encouragement nilikupatia mu bureau, sasa tulikuwa tunaongea, je le promets aussi devant ce public ici que la deuxième édition, on va pas lâcher l'affaire, tutakuwa pamoja. Et aux candidats de toujours maximiser ma conseil za jury ni kwa faveur yenu. Merci.
Asante. Asante baba, Mungu akubariki. Nashindwa niseme nini. C'est juste tu naomba mtuaccompagner parce que tuko ba jeunes, hatutaweza bila nyie.
Les jurys chargés de l'organisation du concours Voix d'Espoir, de l'organisation Eneza Popote Amani, a procédé à l'évaluation des six candidats ce soir. Amenez-nous des médailles ici. Les candidats en question sont, il s'agit de Mary Kashindi, Selemani Alembe, Ernest Biamundu, Pascasie Mutumbi, Kena Sabuni et Foura Georgina sont nos candidats que nous avons reçus en finale. Mais il faut savoir que kutakuwa gagnant na perdant, comme on l'a dit. Il y aura un sixième et un premier. C'est ainsi que, après délibération du jury, le jury a trouvé que mademoiselle Mary Kashindi est arrivée sixième de ce concours. Elle peut monter et acclame. On acclame mademoiselle Mary Kashindi.
Aura les kilos de dire qu'elle a été sixième de ce concours-là où les grands maestros comme Simon Sanganira étaient éliminés. Voilà. Félicitations, Mary. Que Dieu te bénisse. Nous te souhaitons une bonne carrière pour la suite. Tu peux me donner la main? Courage. On peut te prendre en photo là-bas avec le président. Merci. Mesdames et messieurs, je vous demande d'acclamer pour encourager mademoiselle Mary Kashindi. Ce soir encore, les jurys chargés de l'organisation de ce concours, après son évaluation, a accordé la cinquième place à monsieur Selemani Alembe avec 86,5% des points. A attribué la quatrième place après justement évaluation à monsieur Ernest Biamungu. Monsieur Ernest, félicitations. Mademoiselle Pascasie Mutumbi arrive en troisième position de ce concours de chant La Voix d'Espoir. Est-ce qu'on peut encourager mademoiselle Pascasie Mutumbi? Voilà. Pascasie, on peut se serrer la main. Félicitations et courage d'être sortie troisième. On espère qu'à la prochaine, tu seras la première, n'est-ce pas? Très bien. Voilà, mesdames et messieurs, ce soir, le jury avait le travail de départager deux candidats. Na batu yote waliona performance de ces deux candidats. Ce soir, le jury a le plaisir de vous informer que mademoiselle Furaha Georgina est venue en deuxième place.
Bagagnants betu balipata mazawadi. Gagnant wa kwanza kwa kule, gagnant wa kwanza alipata ni $100 na trophée ya $35 na médaille na brevet. Gagnant wa pili alipata ni $65, akapata aussi médaille na brevet. Gagnant wa tatu, parce que walikuwa watatu tu, gagnant wa tatu akapata $50, akapata na médaille pamoja na brevet. Na bale bengine bote batatu bene balifika pale ku finale, kila mtu akapata transport yake ya kumrudisha kunyumba na brevet pamoja na médaille, na wale waparticipa bote wakapata ma brevet na basi.
Katika évaluation tulikuwa na critère ya chant wala ya technique vocale na justesse vocale, kwa sababu ni concours de chant, na ile ni critère ambayo ilikuwa très déterminant, yenye ilipita kuzidi zingine zote, ilikuwa na 40 points. Chini ya ile critère tulikuwa na message transmis wala ujumbe ambao mwimbaji anauzungumzia na anapatia watu nini, njo watu wana retenir par rapport na message ambayo ameileta. Ile ilikuwa na 5 points. Tulikuwa na critère ya comportement wala attitude sur les lieux de prestation wala sur la scène. Ile critère nayo ilikuwa na 5 points. Comment il se comporte. Par exemple, muliona wakati hapa tulikuwa tumeonyesha mtu mmoja ambaye alikuwa anaimba huku akitetemeka. Déjà, son attitude montre qu'il a peur. Donc, ule tunamusurévaluer, tunashusha kidogo, tunamsous-évaluer, pardon, tunashusha kidogo pointi zake kwa sababu iko na comportement scénique ambayo haijiadapte na réalité. Na kulikuwa pia critère ya habillement. Ile habillement tulikuwa tunaipatia 10 points. Ndio maana umeona vijana wamependeza kabisa, wamoja wamevaa suti, wengine wamevaa vizuri kabisa. Na kulikuwa ingine critère ya appréciation du public, yaani hawa watu, mtu anapoimba eske watu wanamjibu, na kama wamjibu, par exemple hawakujua nyimbo, wanarépondre hai, wanalalamika kwa kuonyesha kama wameapprécier, wamefurahi kuimba kwake. Ile nayo ilikuwa na pointi yake yenye tulikuwa tunaipatia pale. Na kulikuwa ingine critère ya mabillets ambazo mtu ameuza. Kama ameuzisha, wanapatia billet 50 billets, wanamwambia auzishe 35 na 15 ni ya kwake. Sasa shie tunaévaluer sur base ya ile 35, kama ameziuzisha zote, ile critère nayo ilikuwa na 20 points. Na critère ya mwisho ilikuwa ni critère ya vote en ligne pour promouvoir hii page ya EPA. Ile vote nayo ilikuwa na 5 points na watu kabisa walivote en ligne massivement, na tuliona kabisa leo ile critère tuliramener ku 10 points kwa sababu tuliona bacandidats la majorité bote bali bavote sana na bote walikuwa na 10 10, tukaona tubapatie ile chance ya kuréussir. Donc ni kusema kama jury ilikuwa na macritères na zile critères zilikuwa objectif et tulikuwa nataka un meilleur gagnant mwenye atafanya vizuri apite, kwa sababu hatukukuwa tunapendelea mtu. Ndio maana pour que tuoneshe ile différence na démarcation na zingine maconcours, zingine maconcours zinakuwaka na mise sana kuma billets, njo nani critère yenye wanapatia mapoints za mingi sana, lakini yetu sie tulipatia mapoints za mingi sana uimbaji, kwa sababu tulitafuta kujua ni nani ana sauti nzuri. Ndio maana mliona hapa tunafanya confrontation ya watu wawili, taka kujua ni nani ana sauti nzuri kwa wale wawili.
Nataka kuzungumzia hapo.
Ndiyo.
Tunaona kipindi cha Ramadhani dimanche passé.
Ndiyo.
Mlikuwa na ugumu ya kuchagua nani anazidi mwenzake.
Ndiyo.
Na leo tena hiyo kitu imefanyika. Unaweza kutuambia changamoto ilikuwa ni gani ya kuchagua huyu ndio mkubwa kuliko mwenzake?
Unajua wakati ambapo tunafanya maevaluation tunaweza tukacoter watu, tunawacoter, tunawacoter, kisha inafika kumwisho wakati ya kufanya total, nakuta watu wako sawa.
Oh, hakupashi kuwa watu wawili ambao wako na place moja, na hatutakamata tuseme aseme jina ya mtu fulani ndio tuna accorde juu ya jina yake na pia na lettre ya mbele. Hapana. Ilibidi tufanye je? Ilibidi tunaita wale watu wawili ambao walitoka sawasawa, tunawaconfronter sasa, kwa sababu ni concours. Tusisahau kwamba ni la voix d'espoir. Tunapenda tusikie sasa kuimba kwao. Tunakamata kwa ile critère ya justesse vocale yenye iko na 40 points, tunatia 2 points, tunasema ba chuane, yaani mwenye atapata za mingi kuzidia mwenzake mwa ile 2 points tunaziongeza kwa zile zake na anashinda.
Labda unaweza kutuambia, unaweza ukaambia nini wa candidats ambao waliparticiper kwa hii concours ya EPA? Kwanza yule ambaye ni mshindi na wale ambao hawakubahatika kumteua kwa mshindi.
Ndiyo, kwa mshindi kabisa tungeendelea kumpongeza na kumpatia shukrani zote, kwa sababu ni kijana ambaye amefanya vizuri leo, hususan leo kabisa amefanya vizuri.
Alianza namna gani?
Tulipoanza concours hii ni kijana huyu ndiye alikuwa wa kwanza tena wakati tulipoanza. Ikatokea vile kwa bahati sijui mbaya, kijana performance yake ikaenda inashuka na tukamupatia maconseil. Dernièrement les 6 tulimpatia zingine conseil za mingi kumuonesha qu'il devrait s'améliorer, kwa kuwa tulikuwa kabisa tunawashauria wafanye vizuri hata kutuzidi sisi, sababu wao ni wadogo sana, wameanza kuimba wangali wadogo, naweza kuwasaidia. Lakini leo alipokuja, aliposhika tu mic akaanza kuimba, tulisikia ingine nguvu, tukasikia utofauti sana. Watu wengi wanasema kama ndiyo kijana tumempendelea, amehama note, lakini tukampatia mapoint. Lakini acha niwatoe confusion. Mimi nimekuwa maître de chant yapata sasa miaka 10. Yaani ninajua mambo ambayo ninafanya, na kama EPA imenichagua kuongoza hii concours, c'est parce que d'abord je suis très objectif. Mimi ni mtu wa sheria kwanza. Mimi ni mtu wa sheria, nimesomea sheria, nimemaliza cheti yangu ya licence 5 ans msheria. Kisha kutokana na hiyo nimetumikia Mungu sana katika uimbaji nikiwa kiongozi wa nyimbo ama maître de chant. En tout cas inapata sasa 10 ans, plus de 10 ans. Yani niko chevronné mu matière ya muziki. Mtu awezi akanidanganya ku mambo madogo madogo. Kijana ameimba, ikatokea kuwa waliokuwa wanapiga nani vinanda na kijana hawakufanya mkaguo, yani hawakufanya repetition pamoja. Lakini sisi tumekuja kuévaluer la voix. Tusisahau hiyo, ni hiyo ambao watu wengi hawaelewi. Tumekuja kuévaluer voix. Sasa ikatokea kijana alijiandaa afanye transpose na ameleta watu ambao watamsaidia kuimba. Concours ni la voix d'espoir. Concours haiko backing d'espoir. Ni ile ninataka watu watoe ile confusion, parce que tungekuwa tuna évaluer hizi mabacking ambazo wa candidat walikuwa wanaleta wengi sana, wangifeli kwa sababu watu wengi walikuwa wanaleta backing za ovyo, watu ambao sijui waliimbiaga wapi. Sasa wakati kijana alipoanza kuimba ikabidi afanye transpose, wala ile watu wengi wanaita transpose, lakini kwa muziki kabisa wanaita modulation. Ikabidi afanye modulation, yani kutoka katika note ya chini pande kwa note ya yulu. Sasa wakati alifanya vile, kijana na music hawakuelewana. Sisi kama wanamemba wa jury tukaelewa tayari hiyo. Kijana yeye anapanda note nzima, wao wanapanda kipande. Au watu wake huku nao wanafanya tabani. Lakini kijana yeye anaimba. Kijana anaimbia note, anaimbia katika notes. Lakini alioleta wamsaidie kuimba hawaimbi notes. Sasa sisi tuna evaluate je? Tuna evaluate kijana, aidha tuna evaluate aliyowaleta wamsaidie kuimba. Le choix est clair. C'est la voix d'espoir. Tulikuwa obligé tuévaluer nani? Kijana. Kijana ameimba vizuri na Ile erreur kidogo ikafanya tupunguze pointi zake, sababu alipoanza hata tuliambiana pale, huyu kijana anastahili hata kupewa 38 sur 40, lakini alipofanya kale ka déchet technique na musique na watu wake, tukasema nao tumpunguze, tunamshusha mpaka mu 36, tutoe 2 points.